Kutetea maslahi ya wafanyakazi KUDHEIHA kimeelezea kutamaushwa na hatua ya chuo cha Moi kuanza kuwafuta kazi wafanyakazi kinyume na mkataba wa maelewano. Chama hicho sasa kinataka mchakato huo kusitishwa mara moja na kutoa nafasi kwa majadiliano na mfumo halali wa kisheria wa kutekeleza hatua hiyo ya kuwaachisha kazi wafanyakazi. KUDHEIHA imetishia kuwa iwapo majadiliano hayatafanyika basi watalazimika kuelekea mahakamani kupinga mchakato huo. Chuo cha Moi kilitangaza kuwa kitawaachisha kazi mamia ya wafanyakazi wake kutokana na uhaba wa fedha.
As KUDHEIHA Workers Union, we wish to express our deep disappointment and concern regarding the manner in which the redundancy process has been carried out at Moi University, whereby a total of 382 of our members have been affected without clear, transparent, or fair selection process. While initial engagement took place, it is evident that the consultation process did not reach a meaningful conclusion. Furthermore, it failed to comply with the principles of fair labor practices as outlined in our Constitution of Kenya, Labor Relations Act 2007, and the Employment Act, and also our CBA. Our union submitted well-considered recommendations in good faith aimed at safeguarding the welfare of our members while also supporting the sustainability of the institution. Unfortunately, these proposals were disregarded. The redundancy process has, in our view, been executed unilaterally, undermining the spirit of social dialogue and mutual respect that should underpin labor relations within a reputable public institution like Moi University. We demand an immediate halt to all ongoing or intended redundancy actions